Yes, karibu sana mtazamaji, karibu sana mdau wa Mashushi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kupashana habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea kwenye upande wa kimichezo. Ikiwa ni Oktoba 19, karibu sana. Hii ni Sport Zone, ukanda wa kimichezo, tukaweza kuyajadili na kuyatizama yale mengi ambayo yameweza kujitokeza siku hii ya leo ya Oktoba 19 mwaka 2023. E bwana, Simba Sport Clubs siku ya kesho watakwenda kuiwakilisha nchi na kwenda kuiweka Tanzania kwenye ramani ya dunia, kwa sababu kwa mara ya kwanza yale mashindano makubwa barani Afrika ambayo yana thamani kubwa zaidi ambayo yamewekezwa pesa ndefu zaidi yanakwenda kuanza. Simba ndiye anakwenda kuwa mfunguzi na kwenda kwa mara ya kwanza anakwenda kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa akicheza dhidi ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Tayari mnyama Simba amekushaingia uwanja wa mazoezi na hivi sasa mazoezi yanaendelea, vijana wakiwa na morali kubwa na wakitaka mechi hiyo ya Al Ahly kusudi kwenda kuonyesha namna gani wanaweza kupiga mpira, namna gani wanaweza kwenda kupambana na kuhakikisha kuwa wanaibuka na ushindi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, kitu ambacho ni kikubwa sana kwa wanasimba wanakisubiri ni kuona Simba yao ikifanya makubwa na kupata matokeo. Tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa au ameahidi kwa kila goli ambayo litafungwa litalipiwa milioni 10. Kwa hivyo kila goli Simba ambao watafunga litanunuliwa kwa shilingi milioni 10 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes, kocha amesema kikosi kiko tayari kwa ajili ya mapambano kikiwa na ali mpya Inonga Chama tayari wako ndani ya kikosi. Unamwona Chama huyu hapa akikipiga lakini Inonga pia tayari yuko ndani ya kikosi kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa. Clatous Chota Chama, je, nini ambacho anakwenda kukifanya siku ya kesho? Aha, comment zinasema nini? Huyu anasema kwa kiungo ngoma mtapigwa kama ngoma. Lakini pia huyu anasema tunamtaka Aubin Kramo, yupo wapi? Bado hajapona tu. Anasema hii Simba hii ni moto. Anasema naona Mohamed Musa kapungua, safi. Lakini pia Luken Luken we, alafu mfungwe Jumaa, mtatueleza kwa nini Manara awezi awe Zuzu wa Yanga. All the best Friday tutaenjoy bori. Anasema ni unyama, Inonga yuko wapi? Roho yangu ili iridhike kabisa, basi nimuone Inonga. Nimuone Inonga. Ni gazeti, hii ni comment. Lakini anasema kocha habari zake za kuchelewa sabu tutampiga na makopo. Lakini pia tunaua mtu. Huyu anasema unyama, unyama wakali hao. Huyu anasema Ali Ali wameakanyaga. Ali Ali wameakanyaga. Anasema tunaomba Alikiba atumbuize hiyo siku. Lakini pia comment nyingine, mashabiki wa Simba wanataka nini? Anasema huyu anasema all the best Simba Sport Club. Anasema furaha yangu ni kwamba sijamuona Boko kwenye hizi picha. Anasema Inonga Baka Velani yuko wapi? Nani kaona dogo Mudi kapungua? Hakika tizi limekolea. Anasema kuanzia leo Miquissone aitwe mkandaji. Huu uwe mtego ili mwisho Kibu awakande. Nguvu moja, kila laheri mnyama, tukutane Ijumaa. Boko hatumtaki, wapeni nafasi vijana. Tuna deni kubwa sana wana Simba. Ukiangalia kuanzia maandalizi, ugeni mkubwa, ukubwa wa tukio, lazima tuoneshe kitu, lazima tuthibitishe ubora wetu. Wanasema wachezaji wote wamerudi, mbona Inonga haonekani? Admini leo comment angu, okay. Anasema mbona Inonga simuoni? Nguvu moja, nimefurahi kuona wote wapo. Hilo ni gazeti. Okay, hiyo ni comment kumlazi, hiyo ni comment ya shabiki. Anasema mzee wa kumalizia zile pasi za mwisho. Huyu anasema nini? Kramo yupo wapi jamani? Ile ni swali. Anasema kwa nini wanaume? Okay. Sasa asante sana kwa kutizama Mashushi TV, the brand of East Africa. Hii ni Sport Zone. Tunajaribu kutizama maandalizi ya Simba Sport Clubs, ni wamefikia wapi kwa hivi sasa, ni kwa asilimia ngapi? Unaweza kuwa kucomment na kulike, kuweza kuwa sehemu ya hiki ambacho tunakisema hivi sasa.